Uandishi wa habari kwa definition ya kawaida inasema kuwa mwandishi wa habari ama uandishi wa habari ni kukaa katikati ya umma na serikali. Kazi yake ni kuhold accountable serikali, na kazi yake ni kutazama umma jinsi unavyoshiriki katika shughuli za serikali yake. Na kwa hiyo ukitoa taarifa kwa umma na ukitoa taarifa pia kwa serikali ili uweze kutimiza wajibu wake. Ripoti ya CAG is an event, yani ni tukio linatukia mara moja kwa mwaka, na likitukia tunaona vyombo vya habari vikishadidia shadidia na kuripoti vile tu alivyosema CAG. Kazi ya journalism haitakiwi kuwa ya tukio ya siku hiyo tu. CAG anaporipoti wiki mbili tatu, hapo ndo tunasikia sikia kila kitu, alafu baada ya hapo hatuoni chochote. Journalism huwa inaishi kwenye vipindi vikuu vitatu, na vipindi hivyo ni consistent na viko linked. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha maamuzi ama mipango. Kipindi cha pili ni kipindi cha kutekeleza mipango, na kipindi cha tatu ni cha kufanya evaluation. Sasa tunatamani kuona uandishi wa habari ambao uko kwenye vipindi vyote hivyo ukiwa consistent, sio uandishi unaotokea kwenye evaluation pale sasa wanaanza kutoa taarifa za CAG, lakini ukiuliza hivi, wakati bajeti inapangwa mlikuwepo? Mnajua nini kilikuwa kimepangwa? Kwa hiyo ninyi mnafanya uandishi wa uviziaji, mnavizia hela zimepigwa, zimepigwa vipi? Mlikuwa mnazijua?